Once again.
Tunaifungua dunia, tunakutana na wapenzi wawili. Ulikuwa ni ugomvi wa kufa mtoa penzi. Kuna jambo ambalo limetokea limeweza kuwagombanisha. Huwezi kuamini ni kwamba huyu mshikaji alikuwa akimkataa mpenzi wake mchana kweupe. Yaani kila mtu alikuwa anamkataa mwenzake. Sikia nikwambie kitu kimoja, nilikuwa nakuvumilia tu, wewe sio vitu vyangu kabisa. Yaani wewe sio aina ya wanawake ambao mimi nawahitaji. Hata ukiniomba msamaha siwezi kukusamehe. Ah, unadhani naweza nikafanya kitu kama hicho? Ah, huwezi. Hakuna shida. Mimi nadhani huu ndio mwisho wa mimi na wewe. Usichokijua nina mwanamke mwingine mrembo, mzuri kuliko hata wewe ambaye atanizalia watoto mchele. Tofauti na wewe tasa, huna lolote. Yaani hakuna jambo lolote ambalo unaweza kunisaidia kwenye maisha yangu. Nadhani bidada alikuwa mnyonge, na huwezi kuamini kwamba alikuwa akifurumusha maneno mazito kwa huyu mshikaji. Huyu bidada anakwenda kwa jina la Beki na huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Leo. Walikuwa wapenzi ambao wanapendana kinoma noma, lakini siku leo huwezi kuamini kwamba mshikaji kamwacha mtoto kike mchana kweupe. Wewe mwanamke ni mwanamke ambaye ulikuwa nuks tu kwenye maisha yangu, alafu mshikaji akawa anajichenga. Unasemaje wewe? Unasemaje? Wewe ndio kuniambia maneno kama hayo? Kila kitu chanzo si kilikuwa ni wewe, alafu mwisho wa siku unanitukana mimi, si ndio? Wewe waleo. Lakini mshikaji huwezi kuamini ni kwamba alijichenga. Bidada alipagawa, alichanganyikiwa kwa sababu ni mwanaume ambaye anampenda kinoma noma. Alijikuta anakuwa mtu wa kulia. Yaani kila day alikuwa ni mtu ambaye anatoa machozi. Yule mwamba amejua kumuumiza, amejua kumtoa machozi bana. Basi bidada akawa anasikia mlango unagongwa pale na kwenda kufungua. Alikuwa ni rafiki yake, ni rafiki yake kipenzi kweli, na anakwenda kwa jina la Sara. Au ni marafiki ambao wanapendana barabara. Bila kuangalia ndani, yani ndani mchafu, shagarabagala, matishu tishu, sijui matakataka ya vyakula. Akabaki anamshangaa kwa sababu mtoto wa kike amebadilika kweli. Yote hii ni kwa sababu ya mapenzi, yani love. Basi Sara ikabidi akae pale akiangalia nini sasa hiki, lakini bidada akachukua simu akawa anazidi kuangalia kile ambacho alikuwa akiangalia kwenye simu. Utaangalia mara ngapi? Inabidi umove on. Huwezi kuendelea kuishi ya maisha ambayo unaishi. Kikweli nimeshindwa. Inabidi uweze bana. Inabidi uweze kwa sababu huwezi kuendelea kuishi hivi. Bidada akaona anamsumbua bana, akawa anajifunika, lakini rafiki yake akawa anamfunua. Inabidi unyenyuke, ukale, alafu uendelee na majukumu yako ya siku zote. Huwezi kuendelea kulala hapo kwa sababu ya mwanaume, mwanaume ambaye hana maana yoyote, mwanaume ambaye amekuacha, yani mwanaume ambaye amemove on anaendelea na maisha yake. Tafadhali rafiki yangu, usiwe hivyo. Bidada alikuwa akimbembeleza rafiki yake ambaye anakwenda kwa jina la Bek kwamba amke walau aweze kula chakula, kwa sababu akiweza kula kuna namna hasira zinaweza kupungua. Ni marafiki ambao wanapendana kinoma noma. Basi bidada akawa anaandaa msosi hapa, wakati huo Beki alikuwa ametoka kuoga, basi akawa anatoka. Safi, hivyo ndio inavyotakiwa. Njoo ule bana, come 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 come, njoo kae. Basi bidada taratibu akawa anasogea pale, lakini kinyonge kwa sababu hayuko sawa, yani hayuko sawa hata kidogo. Na rafiki yake alikuwa amempikia bonge la diko, bonge la msosi, akawa anamwangalia pale. Kiukweli siwezi kula, ni lazima ule, ni lazima ule. Usiniambie kwamba eti huwezi kula kwa sababu ya mwanaume. Acha ujinga bana. Lakini wewe hujui tu, sijui nini. Sikia nikwambie kitu kimoja, wewe kula, acha kumfikiria mwanaume kila wakati. Wewe hujui si kwa sababu hajakukuta wewe. Hapana, rafiki yake alikuwa akijaribu kuweza kumtia moyo rafiki yake ili mradi aweze kula, kwa sababu asipokula itakuwa ni ngumu sana kwa upande wake. Unajua bana, ukiumizwa na mapenzi huwa moyo unauma sana, na usipokula moyo huwa unauma zaidi kwa sababu mwili unakuwa dhaifu. So rafiki yake alikuwa akimpa maneno mazuri rafiki yake ili mradi aweze kula. Wakati mwingine tunamwona Beki hapa alimletea rafiki yake juice. Kwa sasa hivi najihisi kabisa niko sawa. Asante sana rafiki yangu. Alikuwa akimshukuru rafiki yake kwa sababu amemtia moyo kweli kwenye hichi kipindi kigumu, mpaka sasa hivi anajihisi yuko fresh, yani yuko chikopa. Hivyo ndio inavyotakiwa bana. Huwezi kumlilia mwanaume kila wakati. Of course, ijapokuwa kuna kaugumu, yes, kuna kaugumu kapo, ila nimeweza bana, nime move on. Kwa sasa hivi najiona mweupe. Bidada kakubali bana, yani kakubaliana na matokeo. Njia pekee ya kumove on kwenye mahusiano ni kidogo tu, yani kukubaliana na matokeo. Kama mtu hakupendi, unakubali tu kabisa kwamba hakupendi na unatafuta njia nyingine ya kuweza kujichomoa kwenye penzi lake, kwa sababu kumpenda mtu ambaye hakupendi ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu. Basi rafiki yake na bidada Bek aliweza kumshauri rafiki yake kwamba kama hatujali angesafiri walau aweze kwenda hata Abuja, aende akalifresh huko, itakuwa ni rahisi zaidi yeye kumove on zaidi na zaidi. Na huwezi kuamini kwamba bidada Bek aliweza kutii ushauri wa rafiki yake, alikuwa pipa moja kwa moja mpaka Abuja.
Na litimba mpaka kwenye ile hoteli fulani hivi la kifahari. Na alikuja hapa akachukua chumba kwa sababu ya kuweza kupumzika kwa wiki moja tu aweze kurefresh akili yake. Basi waliweza kumpatia chumba ambacho kilikuwa ni chumba special sana kwa ajili yake. Karibu sana madam, hiki ndio chumba ambacho utakitumia. Alafu mhudumu akawa anajichenga. Bidada akaona ehe, eko hii ndio sehemu ambayo nitaituliza akili yangu. Basi akawa anakaa pale. Mtoto kuna namna fulani alikuwa amebadilisha mazingira, akaona hapa kidogo akili yangu itakaa sawa. Basi akawa anajilaza pale. Bidada ambaye anakwenda kwa jina la Beck. Lakini muda si mrefu kuna gari ya kifahari ikawa inatimba hapa, na hii gari ilikuwa imekuja na mtu fulani hivi ambaye ni bonge la mtajiri, mtu mwenye pesa. Na huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Hassan. Ni kijana ambaye anatokea kwenye familia ya Kiislamu na ni mtoto pekee kwenye familia yao ya kitajiri. Kwao wana pesa kinoma noma, yani kwao ni mafogo barabara. Na amekuja kwenye hiyo hoteli kwa sababu ya kuweza kuifresh akili yake, kwa sababu kuna mambo yalikuwa yakimsumbua. Ah, kumbe ni simple tu, akili yako kama haiko sawa una change mazingira. Kama uko Dar unapotelea zako huko Arusha au Mbeya au Tunduma, unaenda unapoa kwenye hoteli moja kali sana. Ukikaa hapo unaweza kurefresh akili yako mpaka ukaja kunishukuru Genius. Huwezi kuamini kwamba kama mhudumu kalimpenda sana mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Hassan. Basi kaka anafuata, oh jamani we kaka, tafadhali nilikuwa naomba niweze kusaidia. Hakuna shida, kila kitu kiko sawa. Alafu mshikaji akawa anajichenga pale. Alikuwa hataki msaada wote kwa sababu ana mambo yake kichwani ambayo yanamsumbua. Oh wewe, huwezi kuamini yule mkaka ni mzuri. Na si unamfahamu Hasani? Hasani bana. Hapana bana, achana na hicho ambacho unakifikiria. Yule ni mtoto wa kitajiri. Bidada huwezi kuamini ni kwamba amejikuta amevutiwa na yule mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Hasani. Na kama unavyojua ni kwamba mshikaji anatokea kwenye familia pekee ya kitajiri, alafu familia ya Kiislamu. So watu wengi sana wanamfahamu. Kama unavyojua tena watoto wa kitajiri huwa wanakuwaga maarufu kutokana na umaarufu wa madingi zao. Basi mshikaji alikuwa akibonga na simu huku anasogea taratibu hapa, lakini huwezi kuamini kuna kitu mshikaji alikuwa amekiona. Alikuwa amemwona mrembo, na alikuwa ni bidada ambaye anakwenda kwa jina la Beck. Mshikaji tangu amezaliwa hajawahi kuona mrembo kama huyu. Nitakucheki. Ah, chombo! Cheki macho yake, cheki mdomo wake, mtoto lipsi lipsi, jicho jicho. Ah! Wewe, wakati mwingine tunamwona bidada ambaye anakwenda kwa jina la Beck alikuwa amepoa zake hapa, anaendelea kupata moja moto, moja baridi, huko anaendelea kupunga huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuingia IG huwezi kuamini kitu ambacho anakiona. Mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Leo, yani yule ex wake anaoa, yani anaoa tena siku ya leo. Bidada alipagawa, alichanganyikiwa. Na yule mshikaji alikuwa ni mtu maarufu kidogo, so kwenye mitandao ya kijamii kumechafuka kwamba mshikaji anaoa. Bidada alichanganyikiwa, alijiona ni mjinga kinoma noma, moja kwa moja huwezi kuamini ni kwamba alipitiliza mpaka toilet. Bidada alipagawa kinoma noma, alibamiza mlango kwa hasira. Hii inawezekanaje? Tumeachana juzi tu. Kumbe inamaanisha kwamba alikuwa nipendi muda mrefu. Alichokuwa anasema kwamba ana mwanamke mrembo, kumbe ni kweli. Bidada alibamiza simu pale kwa hasira, alikuwa amechukia kinoma noma, na ghafla kuna mwamba akatimba. Ni yule mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Hassan. Shida nini? Na unafanya nini hapa? Bidada kabaki anamshangaa. Nini ambacho unakifanya hapa? Mimi ndo nikuulize wewe, nini ambacho unakifanya hapa? Hiki ni choo cha kiume? Hapana, hiki ni choo cha kike. Kuangalia pembeni. Anaona pale pa kusimamia alafu ukojoe. Sawa, ni cha kike. Vipi, unaweza kukojoa hapo? Tuoneshe. Bidada hapo ndo akapaga. Ile anatoka nje, huwezi kuamini kwamba akawa anashangaa mlango haufunguki. Vuta na wewe, vuta na wewe, mlango umejiloki. Bidada alipagawa, mlango umejiloki na ndani yuko na mwanaume na ni mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Hasani. Basi bidada akawa anapagawa pale na akawa anachukua kile kisimu chake ambacho alikuwa akibamiza. Oh jamani, simu imezima, sijui ndawasiliana nani aje atutoe hapa. Wewe ndo sababu ya kila kitu. Wewe kwa nini umeingia hapa? Lakini wewe ndo umeingia kwenye choo ambacho sio cha kwako. Haijalishi, lakini fanya namna tutoke nje, piga simu sehemu. Hapana, mwenyewe simu yangu nimeiacha chumbani kwangu kule ko, nimekuja hapa sina simu. We mkaka, mbona una hata akili, unatembeaje bila simu sasa? Bidada alikasirika kinoma noma kwa sababu mshikaji naye amekuja hapa pasina kuwa na simu, alafu amekwama kwenye toilet, yani mlango umejiroki. Kwa kutoka hapo ni kipengele mpaka waanze kupiga makelele na kuita msaada. Na mshikaji akawa anamuuliza shida nini, mbona unaonekana hauko sawa? Bidada akawa anasema siwezi kukuambia. Niambie bana, shida ni nini? Na bidada akawa anamwambia mshikaji kila kitu. Tatizo ni kwamba ex wangu anaoa, ndio shida. Anaoa leo, hata ajali kila kitu ambacho nimemfanyia kwenye maisha yake, alafu anaenda kuoa mwanamke mwingine. Lakini umeshasema ex, kwa maana bado unampenda, si ndio? Hapana, simaanishi kwamba simpendi. Kinachoniuma ni kwamba nimepoteza muda. Hapana, wewe unaonekana kabisa kwamba bado unampenda. Unaonekana bado unampenda kabisa. Hapana, nimesema simpendi. Amenipotezea muda wangu. Alafu achana na wewe. Achana na hayo, tufocus kuhakikisha kwamba tunatoka hapa.
Kwani kuna ubaya kuweza kumzungumzia ex wako kwamba bado unampenda? Nimeshakwambia mimi simpendi, simpendi hata kidogo. Ni mwanaume ambaye aliuchezea muda wangu. Yaani wakati uko kwenye mahusiano bado alikuwa na date na mwanamke mwingine. Kweli mwanaume unawezaje kudate na mwanamke mwingine wakati unamtoa kwamba unajua anakupenda na unampenda? Miaka 5 tumekuwa kwenye mahusiano, 5. Na ndio maana nakwambia kwamba bado unampenda. Naona unanichosha tu. Bidada kaanza kufungua mlango pale. Hey, vipi? Mbona unanifuata kwenye mlango? Utaki tutoke au? Unataka tuendelee kubaki hapa? Unataka tuendelee kubaki. Kwa umefurahia mlango kujiloki, si ndio? Lakini haikuwa ajabu sana. Basi walichokifanya, wakaendelea kuita pale msaada jamani, wakawa wanaita msaada waweze kufunguliwa. Basi huwezi kuamini kwamba msaada uliweza kufika na wawili waliweza kufunguliwa na kutolewa kwenye kile choo. Wakati mwingine bidada alikuwa amepagawa huku. Simu yake imezima, imeharibika, kwani aliipasua muda ule. Bidada alipagawa na kuchanganyikiwa kinoma noma kwa sababu hana simu nyingine, hana hata kitochi. Lakini ghafla mlango ukawa unagongwa. Na bidada kwenda kufungua, huwezi kuamini ni kwamba alikuwa ni mhudumu, na akamwambia kuna mzigo wako hapa nimeagizwa niweze kukuletea. Mimi? Yes. Basi bidada akawa anapokea, ijapokuwa kujua huu mzigo umetoka kwa nani. Akawa anajiuliza nani ambaye kamletea huu mzigo. Akaangalia angalia. Wow. Alichokifanya pale bidada ikabidi aanze kukagua kwenye ile mizigo kuna nini. Kuangalia, kufungua, huwezi kuamini kwamba anakutana na iPhone macho matatu. Bidada akasema, oh jamani, na akiangalia ujumbe unasema na imani utaipenda. Bidada akawa anacheka. Akajua tu ni mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Hassan, kwa sababu yule ndo anajua kwamba yeye ameharibikiwa na simu, hakuna mtu mwingine ambaye analitambua hilo. Basi bidada alikuwa na furaha kinoma noma, na alikuwa akiwasiliana na rafiki yake hapa, rafiki yake anayekwenda kwa jina la Sara, na alikuwa anamuelezea kila kitu ambacho kimeweza kutokea, yani tangu ameweza kufungiwa kwenye kile choo mpaka mshikaji kuweza kumletea zile zawadi. Na bidada alichokifanya akawa anashuka mpaka mapokezi. Amependa huduma ya mshikaji. Mambo vipi? Habari yako? Samahani, nilikuwa naulizia yule mkaka ambaye mlango ulijiloki naye mimi naye kwenye chumba cha kiume, nilikuwa naomba unisaidie niweze kujua chumba namba ngapi ambacho anapumzika. Lakini bado akasema hapana, ni ngumu sana kuweza kukupa information za mteja wetu yeyote yule, kwa naomba utatusamea. Bidada akasema hakuna shida, no problem, potezea tu, hakuna shida, we potezea tu. Alafu bidada akawa anajichenga, ni ngumu sana kuweza kumpa information za mteja mwingine. Basi bidada akawa anajichenga pale, lakini huwezi kuamini kwamba wakati anakimbia kimbia akadondoka pale, alafu kuna mtu akawa anamnyenyua pale. Bidada kumwangalia ni mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Hassan. Asante, asante, asante. Huyu ndo bidada alikuwa akimtafuta. Vipi, mbona leo sikuelewi, unaonekana kidogo kama vile una furaha, unasemaje? Mshikaji kamwona mtoto kike anaonekana na furaha kinoma noma. Asante kwa zawadi zako, mimi naitwa Bek. Mshikaji kamwambia mimi naitwa Hassan. Wewe ni mrembo kweli, nimekupenda bule, ni mwanamke ambaye unanivutia na kuyafanya macho yangu yazidi kukutazama zaidi na zaidi. Bye, eh? Alafu mshikaji akawa anajichenga, kamsifia mrembo, alafu akawa amemwaga mshikaji pale. Bidada alikuwa happy kinoma noma. Huwezi kuamini ni kwamba huu ndo ulikuwa mwanzo wa wawili kuwa marafiki na kuwa karibu. Huwezi kuamini kwamba bidada alijikuta anaanza kuwa na furaha kwa mara nyingine kukuwa na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Hassan. Basi walikuwa wakipata dina kwa pamoja night, kwa sababu kila mtu alikuja hapo kwa sababu ya kuweza kurefresh, alafu amejikuta eti wamepatana. Yani kila mtu kampata mtu ambaye anampenda. Mshikaji kampenda bidada ambaye anakwenda kwa jina la Bek, na Bek hivyo hivyo kajikuta amevutiwa na huyu mwanaume, kwani yuko romantic barabara. Yani ilikuwa ni furaha kubwa kinoma. Na wakati mwingine tunamwona mtoto wa kike hapa, na mlango ulikuwa ukigongwa, akawa anafungua. Huwezi kuamini kwamba mazawadi yakawa yanaingia ndani, mazawadi kama yote, yani kitendo cha kuweka ukaribu na mshikaji Hassan, mazawadi kama yote, sio kwamba zinatosha, usifunge mlango, zingine tena zinaingia. Bidada akasema huyu mwanaume anataka kuniua, anataka kunikili, ananitakia nini? Na mshikaji alikuwa akizungumza naye kwenye simu, mwamba alikuwa akimwambia hizo zote ni zawadi zako. Oh jamani, asante jamani, mazawadi ni kama yote. Alafu kulikuwa na kiujumbe fulani hivi cha mapenzi. Raha tupo. Huwezi kuamini ni kwamba walikuwa wakila bata, wana enjoy, wana celebrate, kila muda wanatoka pamoja. Ilikuwa ni furaha kubwa kwa mshikaji pia na kwa mtoto wa kike. Wanacheza mziki kwa pamoja. Haya ndo mapenzi. Mapenzi ni kuhakikisha kwamba yule ambaye uko naye kwenye mahusiano anapata furaha. Unampa kitu ambacho anakipenda, unampatia ile furaha ambayo ni hitaji la moyo wake. Wakati mwingine tunamwona mwamba alikuwa akipanga nguo zake kwa sababu siku 7 zimekwisha, ni wakati wake sasa wa kuweza kuondoka. Ghafla mlango ukawa unagongwa, mshikaji hakujua ni nani, na ile anafungua alikuwa ni bidada anayekwenda kwa jina la Beki. Mshikaji kumwangalia mtoto kajilemba kalembeka, cheki nguo aliyovaa, cheki paja. Kama ningekuwa mimi hivi. Mshikaji huwezi kuamini kwamba akiangalia na jicho la mtoto wa kike, vipi baba, unaionaje hiyo?
Mshikaji akasema wewe, nini ambacho kimekuleta humu? Mshikaji huwezi kuamini kwamba amebaki anashangaa, jicho limemtoka. Na bidada unadhani alichelewesha, alishusha nguo chini. Watoto, fumbeni macho, kinachoendelea hapa kinawahusu watu wazima. Huwezi kuamini ni kwamba mshikaji alimjunja mtoto wa kike. Mwamba alimla, mwamba alimtafuna, alimkamia. Ya nini? Humu tu, humu tu. Mshikaji alimla mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Beck, na alikuwa akimsifia. Kiukweli we mtoto ni mrembo sana. Mshikaji alikuwa akimsifia mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Beck. Kwani siku ya leo ulikuwa ni usiku mtamu kinoma noma, na mlango ulikuwa ukigonga hapa. Basi mshikaji ikabidi anyanyuke aende akafungue aweze kujua ni nani. Basi mwamba taratibu akawa anaenda kufungua mlango, lakini huwezi kuamini kwamba lilikuwa ni fumanizi. Kuna mrembo alikuwa akiingia hapa, na alikuwa ni mrembo wa Kiislamu, yani kitoto fulani hivi kipotabo. Alibaki anashangazwa kitu ambacho alikikuta humu ndani. Na bidada Beki alibaki anashangazwa. Huwezi kuamini kwamba huyu bidada ambaye ametimba hapa ni mchumbake na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Hassan. Bidada alikasirika kinoma noma. Tafadhali naomba unielewe, siwezi kukuelewa. Kipi ambacho utakifanya mimi nikuelewe? Kivipi? Umenichezea, umenichezea, si ndio? Yaani muda wote kumbe ulikuwa unanitumia, si ndio? Kumbe una mwanamke ambaye unaenda kumuoa baada ya mwezi mmoja. Kweli hivi ndio unavyofanyaga kwa wanawake wote? Hapana, mimi nakupenda. Mimi nakupenda kweli. Hii ndoa mimi sijalidhia, na hata yule mwanamke hajalidhia. Hakuna mtu ambaye amelidhia kwenye hii ndoa. Mimi mwanamke ambaye nakupenda, niache tena, nikome. Koma kama ulivyokoma kunyonya maziwa ya mamako. Kaa mbali na mimi, kaa mbali na mimi. Wewe umeamua kuniumiza, umeamua kunichezea fresh, hakuna shida. Alafu bidada akawa anajichenga, tafadhali jamani, unanionea we mtoto. Basi bana, time ya kujichenga iliweza kufika. Basi bidada alizama kwenye ndinga na mshikaji akawa anatoka na bodyguard wake, alienda kuchukua begi pale. Basi mshikaji akazunguka pande B, akawa anazama ndani ya ndinga. Njiani huwezi kuamini kwamba wamenuniana, kila mtu amekula wamee, hawasemeshani, hakuna mtu ambaye anazungumza chochote, no story, no jambo lolote. Yani wamekula wamee, wamekula wambuzi, wamekula waham na ngata. Basi walifika mpaka maskani, mshikaji asemeshani na yeyote, akamsalimia mamake tu, alafu akawa anajichenga. Mother akabaki anashangaa, asalamu alaikum mama. Wa alaikum salam, vipi, kwema huko Aisha? Baadaye akawa anamwambia yes, ni kwema. Mama alikuwa hajamuelewa ujeji wa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Hassan. Hakuna kitu chochote kibaya ambacho kimetokea? Hapana mama, hakuna kitu chochote ambacho kimetokea kibaya. Kila kitu ni heri. Kuwa na amani tu mamangu. Okay, nakuamini sana binti yangu. Wewe ndo mkwe wangu pekee ambaye unakuja kuifanya sura yangu inakuwa na furaha. Asante. Basi mrembo Aisha akawa anamwaga Bishangazi na kawa anajichenga, lakini Bishangazi akawa anahisi kwamba hapa kunaonekana kuna kitu hakipo sawa. Huku kwa bidada naye aliweza kurudi maskani. Huwezi kuamini kwamba alikuwa ni mtu wa kulia. Alikuwa akilia kwa sababu limemkuta tukio chafu, nimechezewa kwa mara nyingine. Hii ndo imeniuma zaidi kwa sababu nilikuwa tayari nimeshampenda yule mwanaume. Alinionyesha kwamba mimi ndo kila kitu kwenye maisha yake. Amenipa upendo wa muda mfupi ambao umenichanganya kwenye akili yangu. Bidada mpaka analia. Siku 7 ambazo amekaa na mshikaji ambaye anaitwa Hassan zimekuwa ni siku ambazo zimemtengenezea machungu makubwa kinoma noma. Kajikuta amempenda, kajikuta amezama mpaka rafiki yake anabaki anamshangaa. Bidada alienda kule kwa sababu kuweza kurelax, kwenda kurefresh ubongo wake, lakini cha ajabu ameenda kuyakomba maumivu mengine, tena maumivu ambayo yamemuumiza, yani yamemuumiza kinoma noma. Rafiki yake ndo alikuwa akimtia moyo kwa sababu dada alikuwa akiumia kinoma noma. Huku mdingi alikuwa akisema ni lazima hii ndoa iweze kufanyika haraka iwezekanavyo, kwa sababu huu ni upumbavu, huu ni ujinga ambao anaufanya Hassan. Mbona anafanya utoto muda wote? Lakini inabidi tumuelewe mtoto. Hapana, hakuna kitu ambacho inabidi tukielewe kutoka kwake. Inabidi aweze kufanya kama vile ambavyo sisi tunataka. Ni lazima aweze kumuoa Aisha. Huku upande wa pili tunamwona Aisha, na alikuwa siku ya leo hayuko sawa. Vipi? Kuna tatizo? Mbona unaonekana kabisa kwamba hauko sawa? Kiukweli nimemisi sana kaka yako. Nimemisi mno. Nimemkumbuka. Alikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nampenda sana. Nimemisi. Bidada, huwezi kuamini kwamba kuna mtu amemisi. Huwezi kuamini kwamba huyu mtoto wa kike na huyu mshikaji ni watu ambao hawapendani hata kidogo. Huyu mtoto wa kike alikuwaga ni mchumba kwa kaka na huyu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Hassan. Lakini kwa sasa hivi yeye ndo inatakiwa aweze kumuoa. Tutaenda kujua nini sababu na nini chanzo cha haya yote. Wakati mwingine tunamwona mwamba na alikuwa akimfikiria bidada ambaye anakwenda kwa jina la Beck. Ni mwanamke ambaye amejikuta amempenda balabala. Akifikiria wakati siku ile yuko pale juu, alafu bidada yuko chini kwenye swimming pool, macho yake akifikiria kipindi kile wamenasa kwenye kile choo cha kiume. Ilikuwa ni moment fulani hivi, yani ilikuwa ni mapenzi fulani hivi ya kipekee.
Yaani namna ambayo wamekutana wawili ni namna ambayo ilikuwa ni ya kipekee kinoma noma. Hata kwenye vikao ambavyo mama alikuwa akikaa na watoto wake, mshikaji alikuwa busy kuweza kuangalia picha za bidada ambaye anakwenda kwa jina la Bek, kwa sababu ni mwanamke ambaye amejikuta amemzamisha ndani kabisa uvunguni, tena chini kule ndani ndani ya moyo wake anampenda. Mama alikuwa nimuuliza, vipi kuna shida mwanangu? Mbona kama uko hapa? Mlikuwa mnasemaje? Mshikaji ni kwamba elewi hata nini ambacho mother alikuwa akizungumza. Mawazo yake yalikuwa yako mbali. Mimi nadhani siko sawa. Mshikaji ikabidi aweze kuaga kile kikao kwa sababu hayuko sawa, kawa anajichenga. Wala usijali mwanangu, kila kitu kipo sawa. Bidada anasema hakuna shida. Kumbe bidada anajua kila kitu. Huku upande wa Beki amekuwa ni mtu wa kulia, amekuwa ni mtu wa kumwaza mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Hassan. Akikumbuka siku ile mshikaji kamnyenyua yale mahaba, mapenzi, huba. Bro anasema Mungu nisaidie. Kiukweli siwezi kuenda haya maumivu. Mbona kama yamekuwa makali hivi? Yaani bidada ni kwamba mshikaji hamtoki kichwani, na kila akimfikiria mwamba anajikuta analia. Huwezi kuamini kwamba siku ya leo ndio ile siku ya wali na ugali kupakuliwa, siku ambayo soda zinaletwa, alafu unakuta kuna muuni amejitenga anakunywa togwa. Ni siku ya harusi bana, siku ya ndoa ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Hassan pamoja na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Aisha. Wamba alikuwa wana furaha kinoma noma, kila mtu alikuwa happy barabara. Hatimaye mwanangu unaenda kuwa mume wa mtu, unaenda kujiunga kwenye chama chetu, na wewe unakuwa unawanga kila ifikapo saa 8 za usiku. Nadhani wakubwa mmenielewa. Wamba alikuwa na furaha kubwa kinoma noma kwa sababu mshikaji siku leo anaoa. Huku bidada amelembwa, amelembeka, amependeza barabara, lakini hawa wanandoa wote wawili hakuna mtu ambaye ana furaha. Bidada hana furaha, mshikaji hana furaha. Ni watu ambao wanaenda kuoana, lakini hakuna mtu ambaye anafurahia hii ndoa. Mshikaji hakuna kitu ambacho anakifurahia, bidada ndo mule mule na mshikaji alitimba humu ndani. Bidada akabaki anashangaa, Hassan, uruhusiwi kuingia kwenye hiki chumba. Yaani mshikaji hakuruhusiwa kuingia kwenye hiki chumba ambacho bidada alikuwa akilembwa, lakini mshikaji aliomba waliokuwa wakimlemba wote waweze kutoka nje, kwa sababu siku leo kuna kitu alikuwa akihitaji kuweza kuzungumza na mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Aisha. Karibu kae. Aisha alikuwa tayari ameshagundua mshikaji nini ambacho anahitaji kuweza kukizungumza. Hivi unajua mimi sioni mwisho wetu mzuri kati yangu mimi na wewe? Tafadhali, mimi nilikuwa na wazo, hatuwezi kuishi kwa furaha kabisa kwenye ndoa yetu kwa sababu wewe unipendi, hata mimi pia sikupendi. Sioni kama ni mwanamke ambaye unaweza kunipa furaha kwenye maisha yangu, kwa sababu wewe ulikuwa kipenzi cha kakangu. Kwa siwezi, siwezi, siwezi. Na mimi unajua kuna mwanamke ambaye tayari nampenda, nampenda sana Bek. Nalitambua, najua kila kitu kuhusiana na wewe. Na mimi mbona niko happy, niko sawa kabisa, niko fresh kabisa. Yaani mimi kama utaniacha ni sawa tu. Na mimi sioni mwisho mzuri wa hii ndoa yetu. Kama kuna mwanamke unampenda na kama umepata mwanamke ambaye unahisi kabisa atakupatia furaha, hilo ni jambo jema, nalifurahia hilo. Usijiumize mwenyewe bana. Acha kujipatia wakati mgumu. Usiwe mwanamke ambaye unaona kabisa hawezi kukupatia furaha. Kweli una uhakika mimi niende kwa mtu ambaye nampenda? Yes, nina uhakika na nina furaha kweli kwenye hilo. Nafurahi kukuona unampata mtu ambaye atakupatia furaha. Asante, asante. Yaani sikutegemea kama ungeweza kunielewa. Wala usijali, kila kitu kiko sawa. Unaweza ukaenda tu. Tena hata sasa hivi, yani hata sasa hivi naona unachelewa chelewa bana. Muwai mtu ambaye unampenda. Muwai sasa hivi bana. Unamaanisha sasa hivi? Yes, unasubiri nini sasa? Nini ambacho unakisubiri hapa? Ah, unaniangusha sana. Huwezi kuamini, ni kwamba mshikaji kamkumbatia mtoto kike ambaye anakwenda kwa jina la Aisha. Ilikuwa ni furaha kubwa kwa sasa. Bila akawa anatoa ile ni zake kwa sababu ndoa hamna tena hapa. Hawezi kuolewa na mwanaume ambaye hawezi kumpatia furaha, wala yeye hawezi akapatiwa furaha kwa sababu ni mwanaume ambaye yeye hampendi, wala mwanaume hampendi pia. Huwezi kuamini kwamba bidada akaona sasa nipo huru, akawa anajituliza pale. Huko wadingi wamechanganyikiwa. Ah, astaghfirullah, huyu kijana ametuangusha walai. Yeye. Huyu kijana vipi? Na mshikaji akawa na zamandina hapa. Wewe Hassan, nini umekifanya ya he? Kiukweli mimi siwezi kumuoa Aisha hata mara moja. Astaghfirullah. Wewe mtoto, una akili timamu kweli wewe? He, huwezi kuamini kwamba kila mtu alipagawa mshikaji eti anasema hawezi kumuoa Aisha. So mimi tu, hata Aisha hahitaji kabisa kuolewa na mimi. Hahitaji hii ndoa ko. Sisi wote wawili hakuna mtu ambaye anahitaji hii ndoa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Hey ya hey ya hey. Kiukweli hakuna mtu ambaye anahitaji hii ndoa kati yangu mimi na Aisha. Kila kitu mnakilazimishia nyinyi. Nyinyi ndo mnahitaji hii ndoa. Acha kunijibisha wewe mtoto. Umekuwa si ndio?
Umekuwa kamekuwa aka. Sikia nikwambie kitu dingi, siwezi kuolewa na mwanamke ambaye simpendi, nahitaji kumuoa mwanamke ambaye nampenda. Alafu mdingi akawa anajichenga, sasa vile wewe mtoto mdingi poa poa, huyu mtoto ndakuja kumbamiza kwa babake zake, ndakuja kumbamiza ya he wala usijali mdingi, kila kitu kipo sawa. Mdingi kapagao kachanganyikiwa, yani mwamba kamvuruga kinoma noma. Na mshikaji alienda kukusanya kila kilicho cha kwake, hawezi kuendelea kukaa hapa, ni sehemu ambayo haimpatii furaha hata mara moja. Huko upande wa pili tunamwona bidada pamoja na rafiki yake walikuwa wakitoka zake, lakini ghafla mwamba ametimba. Mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Hassan. Bidada alibaki amepagawa, alibaki anashangazwa, amefikaje fikaje, amefikaje fikaje. Na mshikaji alikuja kumwambia kila kitu mtoto wa kike. Babangu pamoja na babake Aisha ni marafiki wakubwa sana na ni mapatna kwenye biashara zao. Walikuwa wakitamani undugu wetu uweze kudumu zaidi na zaidi, na kitu ambacho walikiwaza wakaona ni kwa nini watoto zao wasioane. Na kakangu alikuwa akipendana sana na huyu Aisha. Yaani huyu Aisha alikuwa ni kipenzi cha kakangu mkubwa, na kakangu ndo ilibidi aweze kubeba ile jukumu la kuweza kusimamia kila kitu cha babangu. Yeye ndo alitakiwa aweze kumuoa Aisha na kuweza kuunganisha undugu wetu kati ya familia yetu na familia ya kina Aisha. Na mapenzi yao yalikuwa ni mapenzi mazuri kweli, yaani ilikuwa ni mapenzi mazuri balabala. Lakini huwezi kuamini ni kwamba kakangu alikuja kupata ajali na akapoteza maisha. Kwa kuwa alipoteza maisha, kulikuwa hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kumuoa Aisha. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuunganisha huu ndugu, kwa sababu nilibaki mimi peke yangu. Sikuwa na namna, sikuwa na jinsi. Ikabidi niweze kukubali kuweza kubeba lile jukumu ambalo kakangu ilibidi aweze kulibeba. Lakini kakangu na Aisha walikuwa wanapendana. Mimi Aisha sijai kumpenda hata siku moja, nilikuwa nikimchukulia kama shemeji yangu. Ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wangu, ilikuwa ni ngumu sana kuweza kubeba ile jukumu, lakini ilibidi niweze kulibeba. Lakini lilikuwa likinitia uchungu mkubwa, kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuwa ni kipenzi cha kakangu. Mshikaji anatoa hii historia huku analia, lakini nimefikia hatua nimeshindwa. Siwezi kulibeba hili jukumu kwa sababu tayari kuna mwanamke ambaye nampenda, kuna mwanamke ambaye tayari ni furaha yangu, kuna mwanamke ambaye kuna deni kubwa sana ambalo ananidai kutoka kwenye moyo wangu, ambaye ni wewe hapa Beck. Mshikaji huwezi kuamini kwamba nampenda bidada Beck kinoma noma, na bidada akawa anamtia moyo kwa sababu mshikaji anaonekana anapitia mazito kinoma noma. Tafadhali nipatie nafasi ya mwisho tu, mimi nikuoneshe namna ambavyo ninakupenda, nikupe furaha na ninakuahidi siji kukupa maumivu hata siku moja. Nitakupa furaha siku zote za maisha yangu. Yani maneno ya mshikaji yanatoka moyoni na kudhihirisha hilo mpaka machozi yanamtoka anavyozungumza maneno matamu kinoma noma. Bidada akasema mbona mimi niko sawa, moyo wangu maana umeuchukua muda mrefu, we mkaka, huwezi kuamini ni kwamba mshikaji kampiga busu pale. Ilikuwa ni furaha kubwa kinoma noma, huwezi kuamini ni kwamba Wamba alikuja kutimba tena kwenye ile hoteli ambayo iliweza kuwafanya wawili wakajikuta kwenye mapenzi mazito kinoma noma. Kwa sasa bana wamekuwa ni watu ambao wanapendana na furaha imeweza kutawala kwenye mahusiano. Na huwezi kuamini kwamba mshikaji kuishia hapo tu kutengeneza mahusiano ya mapenzi na uchumba na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Beck. Mwamba alikuja kumuona, alikuja kuzaa watoto mchele na mtoto wa kwanza wakamuita Genius. Wanalipenda jina langu hawa. Kwa wale ambao wanashauri pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambayo upande wa juu upande wa kushoto 0755660003. Dropisha comment yako na meno tukiwa wapi na maoni yako wewe ni yapi, na usahau kuweza kusubscribe. Mimi ni Original sauti ya Ham Nangata, yani sauti ya Simba.